Tunamtukuza Bwana kwa jinsi ambavyo anazidi kutufundisha kila itwapo leo. Kila itwapo leo tunamwona Bwana akizidi kutufundisha na kutuelekeza. Tunaishi kwa sababu ya neema yake. Tunaishi kwa sababu ya penzi lake. Haleluya. Tulikuwa tukijifunza katika kipindi kilichopita kwa habari ya msamaha. Kwa sababu ni mwendelezo, nitarudi nyuma kidogo kuelezea tu kwa kifupi, kisha tutasonga mbele. Tuliangalia nini maana ya msamaha, tukaangalia faida ya msamaha, ya kwamba msamaha ni kuachilia. Msamaha ni kuto kumshikilia mtu katika moyo wako, lakini msamaha ni kuondoa hatia ya mtu aliyekukosea katika maisha yako ama aliyesababisha maumivu ama majeraha. Haleluya. Lakini ziko faida nyingi katika msamaha, ya kwamba unapokuwa mtu wa maisha ya msamaha, unapoishi maisha ya msamaha, unaweka mahusiano yako ama unajiweka karibu na Bwana, unajenga ukaribu na Bwana kwa sababu unakuwa umeliishi andiko. Lakini pia msamaha unaimarisha mahusiano kati yako wewe na yule mnayetangaziana msamaha. Lakini pia msamaha ni kwa faida ya maisha yako na nafsi yako. Msamaha ni kwa ajili ya afya yako. Haleluya. Basi leo tutakwenda kuangalia jambo jingine juu ya msamaha. Tutakwenda kuangalia ni kwa nini tuishi maisha ya msamaha. Katika Biblia maandiko mengi sana yanazungumzia msamaha, na ni kona nyingi sana ambazo zinatupeleka katika hatima za maisha yetu ya mwilini na rohoni zinagusa msamaha. Kristo aliyaishi haya, na ndiyo maana alituambia kwamba jifunzeni kwangu. Alituambia kwamba mjifunze kwangu, tumuishi yeye. Kama yeye aliishi maisha ya msamaha, vipi sisi kuishi maisha hayo ambayo Kristo aliyaishi? Na sisi tunasema kwamba tunajifunza kwa Kristo. Kristo ndio mfano wetu. Kristo ndio kiongozi wetu. Ndiye tunajifunza kwake, ndio modo. Modo ni kitu ambacho unakiiga, unajifunza kwake. Tusiige kwa mtu mwingine yoyote. Usiige maisha ya mwanadamu. Usiige maisha yangu wala ya mtumishi mwingine yoyote. Lakini tunaambiwa tujifunze kwa Kristo. Tumuige Kristo. Kristo aliishi maisha ya msamaha mpaka siku anaingia msalabani, anaangikwa pale msalabani, anapelekwa msalabani, bado alitangaza msamaha. Katika Luka sura 23, ukisoma kile kitabu chote, unaona jinsi ambavyo Kristo alikuwa akimfanyia dhihaka. Walikuwa wakimbeza, wakimtukana. Cha ajabu mpaka yule ambaye alikwenda naye msalabani, wale wanyang'anyi wawili ambao walisulubiwa pamoja na Kristo, mmoja wapo alisahau ya kwamba na yeye yuko katika hukumu. Anadiriki kumwambia Kristo ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu jiokoe hapo ulipo. Anasahau ya kwamba ule msamaha hata yeye unamuhusu. Lakini kwa neno lile ilionekana kabisa kwamba huyu mtu hakuelewa thamani ya Kristo katika maisha yake. Ukielewa thamani ya Kristo utamuishi Kristo. Wa kushoto, wa pembeni yake alisema ya kwamba ndugu yangu, wewe upo hapa tunasulubiwa pamoja na Kristo, unamdhihaki huyu Bwana. Akarudi akamwambia, "Ee Bwana, naomba unikumbuke katika ufalme wako. Yaani utakapoondoka mahali hapa unikumbuke." Na neno la Bwana linasema ya kwamba pale pale Kristo alimtangazia yule ndugu ya kwamba mara leo hii tutakapotoka mahali hapa, ina maana nafsi zetu zitakapoondoka mahali hapa, utakuwa pamoja nami katika ufalme wa Bwana. Hiyo ni ishara ya msamaha. Ina maana alimtangazia msamaha pale pale bila kujali madhaifu yake, bila kujali dhambi zake zilizompeleka msalabani. Ndivyo tunavyopaswa tuishi. Lazima tukubali kuishi msamaha ili kwamba maisha yetu yaende vizuri, ili kwamba maisha yetu yaweze kwenda. Maisha hayawezi kwenda nje ya msamaha. Mahusiano mengi ya kawaida tu yameharibika. Mahusiano mengi katika hali ya kawaida yamevunjika kwa sababu watu wameshikiliana, kwa sababu mtu anahesabu makosa ya mwingine. Ndoa nyingi pia zinavunjika ama zinaingia katika migogoro mikubwa kwa sababu mtu mmoja anaamua kumshikilia mwenza wake.
Ya kwamba mwaka jana ulinifanyia hivi, leo tena unanifanyia hivi, haiwezekani. Anamshikilia. Ndoa inaingia kwenye mgogoro. Lakini kama tutaishi leo, kama neno la Bwana linavyosema, tuishi leo. Jana sio ya kwako. Neno la Bwana linasema jana ilishapita. Lakini pia kesho sio ya kwako, kwa sababu huijui atakaozaliwa. Neno linasema hujui atakaozaliwa na siku moja. Na kama hujui, kwa nini uishi maisha ya jana? Na kwa nini uishi maisha ambayo yameshapita? Tunaishi leo, wana wa Mungu. Haleluya. Usikubali kuishi jana. Jana sio ya kwako, imeshapita. Kristo anasema kwamba tuishi maisha ya kusameheana, maisha ya kuvumiliana. Napenda sana ili andiko katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 mpaka 14. Naanzia mstari wa 12. Anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Mwishoni anamalizia, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Haleluya. Mstari wa 13 naupenda sana. Anasema mkichukuliana na kusameheana. Mtu asiwe na sababu ya kumlaumu mwenzie. Mkichukuliana na kusameheana. Lakini hapa juu limetangulia tunda la Roho. Haya yote tuliyosoma hapa juu, uvumilivu, upole, unyenyekevu, haya yote ni matunda ya Roho. Ukikubali kuishi ama tukikubali kuishi katika pendo, tukikubali kuishi katika matunda ya Roho, tukayaishi, utu wema, kuvumiliana, kuchukuliana. Wana wa Mungu, hili la mwisho hili la mstari wa 14, ya kwamba zaidi ya hayo yote jivikeni upendo. Tujivike. Neno linasema tujivike. Ina maana kitendo cha kuvaa lazima kuna hatua za makusudi zichukuliwe. Hiyo nguo uliovaa ina maana kuna hatua ya mikono ilishirikiana na macho, ikashirikiana na viungo vingine mpaka na akili yako ukavaa hiyo nguo. Si ndivyo ilivyo? Siamini kwamba nguo ilifika tu ukasema nguo vaa ikaingia. Ulichukua hatua. Ndio maana tunaomba jivikeni upendo. Ukijivika upendo, swala la msamaha linakuja lenyewe. Nje ya msamaha utaishi kinyume cha lile tunda la Roho. Hautakuwa na upole, utakuwa na hasira, utakuwa na chuki, utashindwa kumvumilia mwenzio, utashindwa kumchukulia. Hiyo yote ni nje ya upendo. Kinyume cha hayo ndiyo ambayo anapelekea mtu aishi nje ya penzi. Lakini ndani ya penzi utaishi tunda la Roho. Haleluya. Mungu atusaidie na atuwezeshe. Sio rahisi. Neno la Bwana katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 anasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mstari wa 29 anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anasema jifunzeni kwangu kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Lakini mwishoni anamalizia kwamba nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Ina maana maisha ya msamaha yanakupelekea wewe uishi maisha ya furaha nafsini mwako. Nafsi yako ndio wewe. Hebu fikiria nafsi yako ikiwa imekamata vitu ambavyo vinaujeruhi moyo wako, vinauumiza moyo wako, utaishi maisha ya namna gani? Lakini Bwana anasema ya kwamba anajua ya kwamba kuna mahala mnasumbuka, kuna mahala hamuwezi. Anasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hakuspecify ni mizigo ya namna gani, ni mizigo mingapi, mizito namna gani. Kwa mtu mwingine kusamehe kwake ni mzigo, kwa mtu mwingine kwake kuachilia ni mzigo mzito. Lakini anasema jivikeni nira yangu, nira yangu ni laini. Ina maana unapokwenda kwa Kristo ukamtwisha yeye fadhaha zako, ukamtwisha yeye mzigo wako, ukamwambia Bwana, mimi katika hili kusamehe nimeshindwa, hebu nisaidie Bwana wangu. Lakini ndani yako inatangulia nia, ndani yako inatangulia maamuzi. Kusamehe ni maamuzi. Kwa hiyo kama hujaamua kusamehe, hautaweza kusamehe na utaishi maisha ya kutokuwa na utaishi maisha ya kutokusamehe kwa sababu ndani yako hujaweka nia ya kusamehe.
Palipo na nia pana njia. Unapoweka nia ya kufanya jambo fulani, njia itapatikana. Kadhalika katika ulimwengu wa roho, unapoazimia kusamehe, ukarudi mbele za Bwana, ukamwambia Bwana, niwezeshe, natamani kufanya hivi lakini siwezi kwa akili zangu, inawezekana. Haleluya. Tumefunuliwa sisi watoto mbele za Bwana. Kila mmoja ni mtoto, hutakiwi kuwa mtu mzima mbele za Bwana, kwa sababu Kristo anasema ya kwamba watoto wadogo msiwazuie kuja kwangu. Na sisi ni watoto, tuko mbele za Bwana, tumekwenda mbele za Bwana na siri hii imefunuliwa mbele zetu. Kristo anasema ya kwamba nakushukuru kwa maana hii siri umewafunulia watoto. Sisi ndio watoto mbele za Bwana. Siri ya msamaha imefunuliwa katika maisha yetu. Tunaishi kama watoto wadogo. Mtoto mdogo ni mtoto ambaye anaishi maisha ya msamaha siku zote. Mtoto hata ukimpiga sasa hivi, baada ya dakika mbili hata kushikilia. Ndio maana Kristo akatufananisha na watoto. Akasema lazima mkitaka mupate ufalme wa Mungu ama uwe mkubwa katika ufalme wa Mungu, ufanane na watoto wadogo. Ufanane na watoto. Kwa sababu mtoto hana kitu chake, hana kitu cha kushikilia, hana kinyongo. Hata ukimfanyia kitu gani kibaya, mwisho wa siku atarudi, atakukumbatia, atakuona mama, atakuona baba, atakuona vyovyote, kwa sababu mtoto hana sifa ya kushikilia. Tuishi maisha ya utoto mbele za Bwana. Tuishi maisha ya utoto kwa maana ya tabia. Tusiwe na tabia za kushikilia. Mtoto hana tabia ya kinyongo ndani yake. Mtoto hana tabia ya chuki. Mtoto hata umfanyie kitu gani, baadaye atarudi. Inawezekana ndani yako nia yako ni mbaya juu ya mtoto, lakini mtoto kwa sababu ndani yake hana nia mbaya, atarudi kwa upendo, atakukumbatia, atakushika, atakushangilia. Lakini mtu mzima, ukiishi maisha ya kiutu uzima katika maisha ya Ukristo, hautaweza kuliishi neno. Mtu mzima anatathmini vitu. Mtu mzima anachekecha mambo, anachuja, anapembua, anaangalia kwa nini kanifanyia hivi, kwa nini alisema hivi. Mtu mzima ana kwa nini nyingi, ana vitu vingi, ana sababu nyingi, ana maswali mengi. Mtoto mdogo hana maswali. Watu wa Mungu, tukubali kuishi maisha ya kitoto mbele za Bwana katika habari ya msamaha. Haleluya. Lakini kitu kingine ambacho nataka tukiangalie leo hapa ni kwamba katika kuishi maisha ya msamaha, usiangalie unatendewa jambo gani. Kuna vitu vingine utatendewa nje ya makosa yako kabisa, lakini utapaswa kusamehe. Narudi pale kwenye somo la lililopita ya kwamba msamaha si lazima mtu aje akuombe msamaha. Jenga utamaduni, yani maisha ya Mkristo yawe ni maisha, yani fanya msamaha kuwa ni maisha yako. Usisubiri mtu akufate, ndugu nisamehe, nilikukosea hivi. Kristo alipokosewa na wale watu, walimtemea mate, wakamtukana, wakamvika taji ya mimba, wakamdharau, wakasema kila neno baya. Zaidi ya yote wakamshutumu maneno ambayo hakustahili. Hakutenda baya lolote, lakini alionekana kama ni mwenye dhambi ambaye amefanya dhambi isiyostahili. Aliwatendea mema wengi, aliwaponya wengi, alifanya mengi mazuri, lakini katika hayo mazuri waliegeuza hayo hayo yakawa mabaya ili asulubiwe. Watu wa Mungu, usitafute kuishi maisha ya msamaha katika haki, ya kwamba mimi ni mwenye haki sana, mimi sijamkosea mtu, mimi sijamtendea mtu, sioni sababu kwa nini anifanyie hivi. Usiishi maisha yenye maswali. Amua kusamehe. Ishi maisha ya msamaha. Haleluya. Somo la msamaha ni kubwa, ni pana, ambalo katika kuliishi unaweza ukatengeneza Biblia yako nini, Mwanzo mpaka Ufunuo, unatengeneza tu vipengele vya msamaha kutokana na yale maisha unayoyaishi kila siku. Maisha ya msamaha yanatutaka tuishi hivyo ili kwamba sala zetu, maombi yetu yasizuiliwe. Hakuna maombi yenye majibu nje ya msamaha. Hakuna kujibiwa nje ya msamaha. Tusikubali kuishi maisha yenye vifungo. Usikubali kutembea nje ya laana, kwa sababu kutembea katika vifungo ni sawa na kutembea ndani ya laana. Kutembea ndani ya kutokusamehe ni sawa na kulaaniwa. Usikubali kuishi maisha ya kulaaniwa, kwa sababu neno linasema ya kwamba, tuangalie hapa Zaburi 103 mstari wa 8, neno linasema Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Mstari wa 10 anasema hakututenda sawasawa na hatia zetu, Wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Haleluya. Ina maana tulikuwa na hatia nyingi, lakini hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakututenda sawasawa na maovu yetu. Kama Bwana angekuwa analipa kisasi kama mwanadamu alipavyo, au Bwana angekuwa anafanya kama sisi wanadamu tufanyavyo, leo hii mimi na wewe hatustahili kuitwa wana wa Mungu. Leo hii mimi na wewe hatustahili kuitwa wana wa mfalme, wala hatustahili kuishi maisha ya kifalme, kwa sababu yeye aliamua kutusamehe bila kuangalia hatia zetu, bila kuangalia makosa yetu. Na ndivyo tunavyopaswa kuishi. Tunatakiwa tuishi bila kuangalia hatia ya mwingine. Ndio maana mwanzo nikasema maana ya msamaha kwamba ni kumuondolea mtu hatia. Ndivyo Kristo alivyoishi juu yetu. Ndivyo Mungu Baba anavyotuchukulia juu yetu. Ametuondolea hatia pale ambapo sisi tulikuwa wenye hatia, pale ambapo sisi tulikuwa wenye dhambi, hakutuhesabia dhambi, hakuhesabu maovu yetu. Kama Bwana angehesabu maovu yetu, hakuna ambaye angesimama. Lakini kwa sababu ameamua kutusamehe, ameamua kutuachilia, na akatuambia kwamba kama mimi jinsi nilivyo, jifunzeni kwangu, muishi kama mimi, tufanye kama yeye. Anaposema jifunze, unapojifunza kwa mtu ina maana unafanya kila kitu kama yeye anavyofanya. Unafanya kila kitu, unaiga kuanzia matendo, mwenendo na kila kitu mpaka usemi. Kristo alikuwa na mitume wake, alikuwa na wanafunzi wake, alikuwa na watu mbalimbali wanaomzunguka. Lakini miongoni mwa wale wapo waliomsaliti, wapo waliomkana, wapo ambao hawakutambua kabisa nafasi yake. Walikubali kuchukua vipande vya fedha. Yuda alikubali kuchukua vipande vya fedha ili tu aweze kumsaliti Kristo. Ina maana kuna mahala utakuwa na mtu karibu yako, lakini ana uwezo wa kuyasaliti maisha yako bila kujali mahusiano yenu. Usiangalie hayo, samehe. Haleluya. Kama Kristo alisamehe, hakuangalia kwamba huyu nilimfanyia mengi, nimetenda mengi, nimeishi nao kwa wema mwingi, niliwaosha mpaka miguu yao michafu, lakini bado wanafika mahali ananisaliti. Sijui unasalitiwa na nani, sijui unasalitiwa na mangapi, sijui unasalitiwa katika lipi, lakini katika yote, haijalishi ni usaliti wa namna gani ambao umeingia katika maisha yako, haijalishi ni usaliti wa namna gani ambao umekutana nao katika maisha yako, samehe. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Ukikubali kuishi maisha ya msamaha, niseme ya kwamba kwa vijana ambao labda hawajaingia kwenye maisha ya ndoa, ni neno la akiba kwenu. Haleluya. Kijana ambaye hujaingia kwenye maisha ya mahusiano ni neno la akiba kwako. Lakini wewe uliye katika mahusiano ya ndoa ni neno lenye kukuvusha. Ukitaka ndoa yako iwe salama, kubali kuishi maisha ya msamaha. Haleluya. Maisha ya msamaha yatakupeleka hatua nyingine. Maisha ya msamaha yatakupa mpenyo. Katika maisha ya ndoa, niseme na wanandoa kidogo. Katika maisha ya ndoa, mkiishi maisha ya kushikiliana, mnazuia baraka zenu. Katika maisha ya ndoa, ukiishi maisha kumhesabia mwenzio makosa, unazuia baraka zako. Mnazuia mpenyo wenu. Lakini katika maisha ya kawaida, ukiishi maisha ya kutokusamehe, pia unazuia baraka zako. Kila mtu ana baraka zake binafsi, kila mtu ana mpenyo wake, kila mtu anahitaji hatua mpya katika maisha anayoyaendea. Usikubali kuishi maisha ya kujizuilia. Haleluya. Maisha ya kujizuilia yana wewe mwenyewe, na maisha ya kujiachilia yana wewe mwenyewe. Ukiangalia katika kuna mahala unaweza ukashindwa. Katika Zaburi 118, Zaburi 118 mstari wa 5. Neno linasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Haleluya. Mstari wa 7 hapa namalizia, anasema Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Katika shida yako, ni shida gani ambayo unayo katika maisha yako? Na unafikiri ya kwamba katika maisha yako unao wanaokuchukia?
Ukiona unao wanaokuchukia, umeruhusu kuishi maisha nje ya msamaha. Ndani ya msamaha hakuna hiki kitu. Ndani ya msamaha hakuna anayekuchukia, kwa sababu yeyote yule, hata kama atainuka mtu kwa hila, ina maana tayari umeshatanguliza msamaha mbele yake. Hakuna neno baya utakaloliona kwa mwingine. Neno linasema Bwana amfanyie Bwana kuwa kimbilio lake hataaibika. Usikubali kufanya kitu kingine kuwa kimbilio lako. Ishi maisha ya msamaha, alafu mkimbilie Bwana kama hapa tulivyosoma. Mwite yeye katika nafsi yako, katika shida yako. Ni shida gani iliyokamata moyo wako? Ipeleke kwa Bwana, yeye atashughulika nayo. Haleluya. Kuna mtu ana maadui zake humu ndani? Kuna maadui? Una maadui kwenye maisha yako? Naamini hatuna. Usikubali kuishi maisha yenye maadui. Maisha ya Mkristo hayana uadui ndani yake. Yamekamilishwa na pendo katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 14, jivikeni upendo. Palipo na upendo hakuna uadui. Na palipo na upendo pana kusonga mbele. Palipo na upendo pana hatima iliyo njema. Usiruhusu moyo wako ukatengeneza maadui ndani yako. Biblia inasema Daudi katika Biblia kuna mahala akasema hivi, E Bwana, chunguza moyo wangu, kama iko njia yoyote iletayo majuto ndani yangu, naomba ukaiondoe. Sijui una njia gani ndani yako ambayo inaweza ikaleta majuto ya kwamba Bwana, nilikuja mbele zako kukuomba unisamehe, sijasamehewa kwa sababu wewe umeshikilia, inaleta majuto. Usiruhusu. Msii Bwana aiondoe. Haleluya. Iko njia ipendezayo machoni pa mtu. Kuna mahala unaweza ukakaa ukajihesabia ukasema ya kwamba hapana, inawezekana huyu mtu anayesema hivi anasema kwa sababu labda yeye ni mchungaji au mama mchungaji au vyovyote. Watu wa Mungu, niliwahi kukutana na mtu kwenye maisha ya utumishi wangu. Alikuwa anaumwa sana sana, nikaenda kumwangalia, nikaomba naye, ila baada ya kuomba akaanza kusema hivi, unajua mimi nimeanza kuumwa. Akanitajia mwaka, sikumbuki mwaka alisema, akanitajia mwaka, akasema nimeanza kuumwa muda mrefu sana kwa sababu niliachana na mume wangu, na nilipoachana naye tuliachana vibaya, aliniumiza sana, yaani mpaka hivi nilivyo, nimefika hapa nilipo kwa sababu ya huyo mwanaume. Nikamwambia, mama, sikiliza, inawezekana kweli mume wako aliujeruhi moyo wako, lakini katika yote unapaswa kusamehe. Yule mama aliniambia neno moja, akaniambia, mama, unasema kwa sababu wewe ni mama mchungaji. Unaona eh? Anasahau mama mchungaji naye ni mwanadamu. Inawezekana na yeye pia kuna mara labda amekamatika au aliwahi kukamatika au aliwahi kuishi maisha hayo, lakini kwa sababu Bwana anaendelea kuishi ndani yangu, anaendelea kuishi ndani yako, anaendelea kuishi ndani ya mtu mwingine yoyote ambaye yuko tayari kumuingiza Kristo ndani yake, Bwana anafungua hizo ninira. Nakumbuka nilisema naye neno moja, nikasoma naye andiko ya kwamba lazima ukubali kuachilia. Nikasoma naye katika ile neno la Mathayo, katika ile sala ya Bwana, ya kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba utusamehe sisi deni zetu kama na sisi tusamehevyo wanaotukosea. Nakumbuka yule mama alilia sana. Nilikuwa naye peke yangu. Yaani nilishindwa mpaka kumzuia, yaani ilikuwa ngumu. Lakini siku moja alisafiri. Akiwa huko safarini alinipigia simu. Akanambia kwa mara ya kwanza, yaani kwa mara ya kwanza nimeusikia moyo wangu kama jiwe limetoka ndani yangu. Kama yani kweli ilikuwa kama kidonda. Yule mama alikuwa anaumwa, kila akienda hospitali akipimwa hakutwi na chochote. Watu wa Mungu, sijui kama umewahi kupita kwenye maisha ya namna hiyo. Na kama hujawahi, usiruhusu, usikubali. Kwa sababu ukiruhusu jambo lolote lenye maumivu likaingia ndani ya moyo wako, itakuwa kama yule mama aliyeniambia kwamba ndani yake anasikia kama kuna jiwe. Kutokusamehe ni kama mzigo. Yaani kunafanya moyo unainama, unajisikia kama mgonjwa, mifupa inafanya hivi, moyo una, yani siwezi namna ya kuelezea. Kutokusamehe. Usikubali kuishi maisha hayo.
Ni maisha ambayo sio mazuri kwa Mkristo. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Hapa neno linatuambia kwamba utapata furaha nafsini mwako. Ina maana kusamehe kunaleta furaha katika nafsi ya mtu. Kusamehe kunaleta ushindi ndani ya nafsi ya mtu. Kunajenga mahusiano yaliyo bora. Kunajenga mahusiano yako na ya Kristo. Kristo anapenda tuishi maisha ya penzi. Na ndio maana katika kila neno ambalo wamelizungumzia dhidi ya mitume, manabii, walimu katika Biblia, mwisho yote wanahitimisha mliishi pendo. Ina maana upendo ni ukamilifu wa mambo yote. Palipo na upendo hapahesabu mabaya. Palipo na upendo hapahesabu madhaifu yoyote. Huwezi kuangalia udhaifu wa mtu kama una upendo. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Alianza Petro hapa. Akamwendea Bwana, akamwambia Bwana, hivi mtu akinikosa nimsamehe mara ngapi? Hata mara 7? Yesu akaenda mbali akamwambia sio tu mara 7, hata 7 mara 70. Ambayo kwa hesabu ya kibinadamu haiwezekani tu. Mtu akukosee 7 mara 70, mara 400, 7, 490. Mara 490. Hilo ni kosa la mara moja, la siku moja. Amekukosea la kwanza samehe, la pili samehe mara 100, unaenda la tatu mara 200. Siku moja hiyo, tunazungumzia siku moja. Wana wa Mungu. Yaani unaona kabisa ya kwamba alichokuwa anakimaanisha Kristo ni kwamba hakuna kosa lolote ambalo ndugu yako anaweza akakukosea likawa na hesabu mbele zake nje ya msamaha. Haleluya. 7 mara 70. Lakini akaongeza na mfano mwingine. Akasema ya kwamba hii imefanana na mtu mmoja. Kristo alikuwa anafundisha sana kwa mifano sana. Akasema imefanana na mtu mmoja ambaye alikuwa anawiwa talanta 10,000. Na mtu huyu baada ya kuona ya kwamba hana namna, aliomba msamaha. Alipoomba msamaha, nafupisha, utasoma yote, utasoma hii Mathayo yote. Nini? Yote, Mathayo 18. Alipoona ya kwamba amelemewa, amewiwa na deni na hana namna ya kulipa, mke wake, watoto wake na yeye mwenyewe wote wanaenda kuuzwa ili deni lilipwe. Ipatikane talanta 10,000 tu. Akamsihi yule mtu anayemdai, akamwambia naomba unisamehe. Akamsujudia, akamwomba sana. Yule mtu alisamehewa. Lakini jinsi uone wanadamu jinsi tulivyo na mioyo migumu, baada ya yeye kusamehewa akaondoka akiwa huru. Anatoka tu anakutana na mjoli wake. Mjoli maanake ni mfanyakazi mwenza. Ni mtu ambaye mnafanya kazi kwenye keria moja, kwenye utumishi mmoja, kama ni walimu wote walimu, kama ni madaktari wote madaktari, yani hivyo. Kama ni wafanya biashara hivyo, ndio tunaita wajoli. Akakutana na mjoli wake ambaye ina maana walikuwa wanadaiana huko, na hela yake ilikuwa ni ndogo sana. Naambiwa pale ni sentimia tu sijui. Ndogo kuliko ya kwake. Akaenda kamkwida. Kamkaba kwenye koo. Akamwambia nipe changu. Naye vile vile akarudi kama jamani, kwa kweli leo sina, naomba unisamehe, nisamehe. Akamwambia hamna, hamna. Nakusameheje? Nataka changu. Akamwambia jamani, naomba unisamehe, nitakulipa yote, jamani nitakulipa yote. Anambembeleza. Yaani kama jinsi mimi na wewe ambavyo tumeshawahi kudaiwa ama kukosewa ama kukosa, tukaanza kubembeleza, jamani naomba unisamehe, nisamehe hivyo. Alafu tukakataa. Ndivyo ndicho kilichotokea kwa huyu. Akaambia he, nakusameheje? Jela. Kaenda kamfunga huko. Kwa kosa tu la senti kadhaa. Yeye amesamehewa zilizo nyingi zaidi. Lakini hakujali maumivu ya huyu. Yeye amesamehewa yeye, mke wake, watoto wake, yeye kidogo tu kampeleka mpaka kwa wanao, akaenda kumfunga. Habari zilipomrudia yule bwana wake ya kwamba jamani, yule ule msamehe una habari, kamkwida mwenzie, kampeleka huko kwenye nani kifungo. Akasema kama ndio hivyo basi na wewe hautasamehewa. Deni lake likamrudia pale. Ulikuwa ni mfano. Hapa mwishoni ukiangalia hapa kwenye mstari wa 35 anasema ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Kila mtu ndugu yake. Unaona jinsi ambavyo adhabu inaweza ikaturudia kwa kutokusamehe. Watu wa Mungu tumesamehewa bure bure bila gharama yoyote. Halafu sisi tunashikilia wengine wale ambao nao walisamehewa na Kristo.
Neno linatuambia kwamba hapo mstari wa 35 ya kwamba ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowafanya ninyi kwa kutokusamehe. Kwa nini tukubali kuishi maisha ya kutokusamehewa? Yule mtumwa alienda akamshikilia mwenzie kwa kutokumsamehe, lakini mwisho wa siku adhabu ilimrudia. Watu wa Mungu, tusikubali kurejelewa na adhabu. Tusikubali kurejelewa na maumivu. Rudi, vuta mkanda. Unajua maisha yako, unajua ulikopita, unajua nyendo zako. Lakini Mungu hakuangalia hayo yote, akayafuta, akaanza moja na wewe. Alafu wewe unarudi kwa kitu kidogo tu unamshikilia ndugu yako. Kristo naye arudisha kwako? Kristo naye arudisha kwangu? La hasha. Kila mmoja anapenda kuishi maisha ya kusamehewa. Usikubali kurejeshewa adhabu. Usikubali kuishi maisha ya kutokusamehewa. Neno nasema ya kwamba ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowafanya ninyi. Ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowafanya ninyi. Kwa nini Baba atufanyie magumu yale ambayo alituachilia? Kwa sababu tu sisi tumeshindwa kuachilia wengine. Watu wa Mungu, kwa neema ya Bwana tunaweza. Tukamtwike yeye fadhaa zetu. Anasema kwamba ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, njoni kwangu. Ukiona umelemewa, njoo kwa Kristo, njoo kwa Kristo. Yeye ni mwingi wa rehema, nira yake ni nyepesi, atatuwezesha kuyaishi maisha ya msamaha. Lakini ndani yetu inatangulia nia na maamuzi. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kitu kingine ambacho tunapaswa kukiishi tunapokwenda mbele za Bwana, ama unapokwenda katika maisha ya kawaida, unapokwenda kwa mtu uliyemkosea, hakikisha unataja kile ulichokikosea. Mara zote unaweza ukafanya kosa ama tukafanya kosa, alafu ukalipotezea, msemo wa wenyewe, ukajifanya kama vile halipo. Usikubali kufunika kosa bila kulitubia. Watu wa Mungu, hili ni somo ambalo wengi linakuwa ni gumu kuliishi. Ni somo ambalo kwanza halifurahishi katika maisha, halipendezi kuliishi, lakini ni somo la msingi katika maisha yetu. Ni somo la msingi katika maisha ya Ukristo wetu. Haleluya. Ni lazima tukubali kuliishi bila kujali ugumu wa utendaji wake, bila kujali ugumu wa uhalisia wake. Ni lazima tukubali kuliishi. Kubali kutamka kosa. Ndio maana tunapokwenda mbele za Bwana tunamwambia Bwana, naomba unisamehe, nimekukosea katika hili. Kweli mimi niliwahi siku moja kukaa nikamwambia Bwana, niwezeshe, napenda maisha ya Daudi. Yaani nikisoma katika Biblia napenda maisha ya Daudi. Daudi alikuwa kila anachofanya anakwenda mbele za Bwana, anapomoka nchi, anajinyenyekeza, anasema, "Ee Bwana, nimekukosa, nimefanya 1 2 3." Na Mungu anamrehemu kwa sababu anajua alichokikosa. Ndio maana hata katika maisha halisi ya kawaida ya siku zote, maisha ya kawaida tu, mama ama baba anapokuwa na mtoto wake, mtoto anapokosea anamfundisha namna ya kuomba msamaha. Hawezi kusema tu ya kwamba mtoto akaja tu kuna makosa yake, au kaenda kucheza karudi saa ngapi za usiku, anamuuliza, wewe mbona umechelewa kurudi? Afike pale aseme, ah, sasa nilikuwa nacheza, nisamee basi. Ah, hamna, nisamee basi. Samahani mama, samahani baba, nimechelewa kurudi, nilikuwa na nani hivyo. Samahani, nimechelewa kurudi. Ametaja kile kitu. Tunafundisha watoto kutubia makosa yao. Au ametukana, anambia kwani unatukana? Samahani, sirudi tena kutukana. Si ndio eh? Tunapokwenda mbele za uliyemkosea, watu wa Mungu, inawezekana sio Mkristo mwenzio, inawezekana ni kwenye jamii, lakini katika kulinda ushuhuda, rudi tamka ulichomkosea ili kwamba uujenge moyo wake, lakini pia moyo wako pia uwe salama. Msamaha unatengeneza amani ya mtu. Biblia iliposema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote, ilijua ya kwamba nje ya amani kuna makosa. Kwa hiyo tutafute kuwa na amani. Mwambie mtu, nimekukosea 1 2 3, naomba unisamehe. Lakini baada ya hapo malizia, sitarudia tena. Inawezekana ukarudia, lakini msamaha bado utarudi tena. Lakini usirudie kitendo ambacho unakifanya. Mwanadamu hawezi kutengwa na makosa kwa sababu yuko chini ya jua. Lakini kukaa na makosa haimaanishi kwamba udumu kwenye makosa.
Unarekebishika. Ukiamua kurekebishika, unarekebishika. Kubali kutengenezeka. Kubali kubadilika. Usiishi maisha yale yale kila itwapo leo. Jana uliishi kwa kushikilia, leo unaishi kwa kushikilia, na kesho tena umepanga kabisa kwamba na bado na kesho nitamfanyia hivi. Wewe unaishi maisha ya nje ya Ukristo. Umeamua kuishi maisha sawa na yule asiyemjua Kristo, kwa sababu unachokifanya unakijua na unataka umsulubishe Kristo kwa mara ya pili, wakati Kristo alishasulubiwa kwa ajili ya makosa yetu. Yeye asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi. Yeye asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi. Na wewe bado unataka uendelee kuishi maisha yale yale, wakati dhambi zako alizibeba pale msalabani, akakusamea, akakuachilia. Tujifunze kuishi maisha ya kuachilia wengine. Haleluya. Ukikubali kuishi maisha ya kuachilia wengine, kuachiliwa na Bwana ni given. Lakini sio kuachiliwa, maombi yako yatasikiwa. Hamna kitu kizuri kama kwenda mbele za Bwana ukaomba na ukajibiwa. Hamna kitu kizuri kama kupeleka haja za moyo wako mbele za Bwana zikajibiwa. Mara nyingi tumekuwa tukiomba, unaomba, unaomba tena, lakini unaona majibu hayatokei. Na sisemi ya kwamba wote ambao majibu hayatokei ni kwamba hawajasamehe. Hapana. Ila tu ni moja ya sababu. Usikubali kuishi katika moja ya sababu ya kutokujibiwa maombi yako. Mungu ni mwaminifu sana. Anasema sikio langu sio zito hata lisiweze kusikia. Jicho langu linakuangalia. Kama jicho lake linakuangalia, usikubali kuishi maisha ya Mungu kukupa kisogo. Akabinua uso wake, jicho lake likaangalia wengine. Ruhusu jicho la Kristo likutazame wewe. Likutazame kwa kufuata kanuni zake, kwa kufuata sheria zake, kwa kufuata utaratibu wake. Mungu ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee makosa yetu. Mungu ni mwaminifu na wa haki, hatuhesabii hatia zetu. Kama jinsi ambavyo yeye hatuhesabii hatia zetu, kama tulivyosoma katika Zaburi 103. Hivyo nasi tuna kila sababu ya kutokuhesabia wengine hatia. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Hebu sema maneno haya. Kuanzia leo nitaliishi neno la Kristo. Nitaliishi neno la Kristo. Nitajifunza kwa Kristo. Nitamuishi Kristo. Kuanzia leo nitaishi maisha ya penzi, na iwe kwako kama ulivyotamka kutoka katika kilindi cha moyo wako. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Amen.